Nchini Tanzania. Kutoka huko Dodoma, Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi NEC imepitisha majina 264 ya wagombea wa nafasi za ubunge katika majimbo mbalimbali kati ya watiania 10,367 waliojitokeza na kuwania nafasi za ubunge wa majimbo na viti maalum. Akitangaza majina ya washindi hao, katibu wa itikadi na uenezi Bwana Humphrey Polepole amewataka wagombea walioshinda nafasi hizo kwenda kushirikiana kwa lengo la kukipa chama ushindi katika uchaguzi mkuu ujao.
Kwa mbele yetu katika muhula wa pili huu wa ndugu Magufuli, tutakapomwombea kura uchaguzi utakapoanza tarehe 26, ni kazi kubwa zaidi tunakwenda kuifanya kuliko ambayo tumeikamilisha katika miaka 5 iliyopita. Baada ya kusema hayo, nianze na wale ambao wameteuliwa wanachama wa CCM kugombea ubunge, na nitatamka kimikoa kwa maana ya alfabeti. Kwa tutaanza na mkoa wa Arusha. Nitakuwa natamka majimbo. Jimbo la Arusha mjini ni Mrisho Mashaka Gambo. Jimbo la Monduli ni Frederick Edward Lowassa. Jimbo la Ngorongoro ni William Tate Olenasha. Mkoa wa Dar es Salaam, jimbo la Ubungo ni Profesa Kitila Mkumbo. Jimbo la Kinondoni Abbas Gulam Tarimba. Jimbo la Kawe Askofu Josephat Mathias Gwajima. Jimbo la Kigamboni Dr. Faustin Engelbert Ndungulile. Jimbo la Ilala ndugu Zungu Azan Musa. Bagamoyo Muharami Shabani Mkenge. Chalinze Ridhiwani Jakaya Kikwete. Kisarawe Selemani Said Jafo. Mkuranga Abdalla Hamis Ulega. Tunduma ndugu David Ernest Silinde. Nzega mjini ndugu Hussein Mohamed Bashe. Nzega vijijini Dr. Hamis Andrea Kigwangalla.
Ni kwa ufupi tu sauti ya katibu wa itikadi na uenezi Bwana Humphrey Polepole akitaja baadhi ya majina katika majimbo mbalimbali walioteuliwa na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kugombea nafasi ya ubunge, na takriban majina 264 yalitajwa hapo jana. Lakini awali akifungua kikao cha halmashauri kuu ya chama hicho kilichoketi jijini Dodoma, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amesema kuwa uchambuzi wa majina ulikuwa wa kina na yeye binafsi amepitia majina yote ya wagombea.
Napenda niwahakikishie kuwa uchambuzi ulikuwa wa kina kweli kweli. Tulitumia taarifa nyingi ambazo tulizipata kutoka vyanzo mbalimbali. Na mimi nataka kuwathibitishia wajumbe, nimesoma majina yote 10,367. Na ndiyo maana uchambuzi wa kila mmoja wa kina tunao hapa kwa yule atakayetaka ufafanuzi wa mtu yoyote ambaye anataka apewe ufafanuzi wa kina. Lakini Central Committee tulikaa na kujadili vizuri sana, na ndio maana tumetumia siku 2, na tulifanya hivyo kwa sababu kwanza hatutakuwa tumempendelea mtu au kumnyima mtu haki yake, kwa sababu kila mmoja ana haki yake. Lakini pia ilitulazimu kutumia taarifa nyingi na kuwajadili wagombea kwa muda mrefu ili watakaopitishwa wawe watu wenye uwezo wa kuipeperusha vyema bendera ya chama chetu na hatimaye kukipatia ushindi mkubwa watakaoweza chama chetu kuendelea kuongoza nchi yetu. Lakini tatu, ilitubidi tufanye uchambuzi wa kina kwa sababu unyeti wa nafasi wanazogombea. Kama vyote mnavyojua, nafasi ya ubunge na uwakilishi ni nyeti na muhimu sana. Wabunge na wawakilishi ndio wasemaji wa wananchi, pia wana jukumu la kusimamia serikali. Hivyo basi ilikuwa ni lazima tujiridhishe kuwa tutakapowapitisha watakuwa na uwezo wa kutimiza majukumu. Lakini zaidi ya hapo, kama mnavyofahamu, miongoni mwa wabunge na wawakilishi ndimo atakapopatikana waziri mkuu, na miongoni mwa hao ndimo atakapopatikana makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Hivyo basi litulazimu tuwajadili kwa kina ili tujiridhishe kuwa wale tutakaowapitisha wana sifa zinazostahili kuwa viongozi na wanafahamu dira ya nchi yetu na pia sera za chama chetu.
Ni sauti ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi akifungua kikao cha halmashauri kuu ya chama hicho na kueleza kwamba binafsi yeye amepitia majina ya wagombea wote ambao walipelekwa halmashauri kuu. Na nikufahamishe tu ya kwamba jumla ya watiania 10,367 walijitokeza na kuwania nafasi za ubunge wa majimbo na viti maalum 786 nafasi za baraza la uwakilishi, na wengine 33,094 walijitokeza kuwania nafasi za udiwani kupitia chama hicho. Baadhi ya viongozi mbalimbali wameshindwa kutetea nafasi za ubunge mara baada ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM kujadili na kufanya uteuzi wa mwisho wa majina wagombea ubunge Tanzania bara, wakiwemo waliowahi kushika nyadhifa mbalimbali serikalini ikiwemo mawaziri wa serikali ya awamu ya tano. Takriban muda wa mwezi mmoja umepita tangu mchakato wa uchukuaji na urejeshaji wa fomu za kuwania nafasi za ubunge na madiwani kupitia Chama cha Mapinduzi CCM ulipoanza. Katika mchakato huo zaidi ya wana CCM 10,000 walijitokeza wakitaka chama kiwapitishe katika kuwania nafasi za ubunge, mchakato ambao ulianzia katika ngazi za wilaya, mkoa na hatimaye taifa, kwa majina yote kujadiliwa na kamati za usalama na maadili pamoja na kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM zilizopendekeza majina ambayo yamepitishwa na halmashauri kuu. Baadhi ya vigogo ambao majina yao hayajapitishwa na halmashauri kuu kugombea nafasi za ubunge ni Dr. Harrison Mwakyembe, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, aliyekuwa mbunge wa Kyela; Omar Mgumba, naibu waziri wa kilimo, aliyekuwa mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki; Andrew Chenge, aliyekuwa mbunge wa Bariadi; Kangi Lugola, aliyekuwa mbunge wa Mwibara; Charles Tizeba, aliyekuwa mbunge wa Buchosa. Wengine ni Stephen Masele, aliyekuwa mbunge wa Shinyanga mjini; Balozi Adadi Rajabu, aliyekuwa mbunge wa Muheza; Peter Serukamba, aliyekuwa mbunge wa Kigoma Kaskazini; Juma Nkamia, aliyekuwa mbunge wa Chemba; Rafael Chegeni, aliyekuwa mbunge wa Busega. Wengine ni Profesa Jumanne Maghembe, aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mwanga; Mary Nagu, aliyekuwa mbunge wa jimbo la Hanang'; Emmanuel Papian, mbunge wa jimbo la Kiteto; George Lubeleje, mbunge wa jimbo la Mpwapwa, na Charles Kitwanga, aliyekuwa mbunge wa jimbo la Misungwi. Wapo pia waliohama upinzani na kujiunga na CCM ambao wamepitishwa, akiwemo David Silinde, jimbo la Tunduma; Cecil Mwambe, jimbo la Ndanda.